Hey, hata watoto wako angalia ndani, yule mtoto anayepita kwenye magumu amebeba kitu cha thamani. Mara kesho asubuhi magonjwa, mara kesho magonjwa, mara sijui kafanya hivi, mara shuleni kafukuzwa. Yule mtoto sio wa kawaida. Naongea na kanisa, kuna mapito kwa sababu ya nafasi uliyoibeba. Kuna mapito kwa sababu ya ile neema uliyo nayo. Mmenielewa? Nimesema ya ile neema uliyoibeba. Wewe Yusufu anatupwa kwenye shimo. Shimo sio shimo la kawaida, ametupwa kwenye handaki. Hajulikani kuna nyoka au kuna simba, lakini anatupwa pale. Angalia mapito anayoyapitia, ni kwa sababu ya ile neema aliyoibeba. Sema Bwana Yesu, kila mapito ninayoyapitia yamebeba kiwango changu cha neema. Silalamikie mapito. Na mtu anasema mimi napita kwenye shida. Kama hautapita kwenye shida, hautakwenda kwenye lengo lako la kile Mungu alichokusudia. Kamuulize Ana, mapito ya Ana yalimfanya neema yake iongezeke. Unamtaka Samueli alafu unakwepa mapito. Unamtaka Samueli unakwepa rehema. Rehema yako ni mapito unayoyapitia. Yesu mwenyewe anasema ikiwezekana hiki kikombe kiniepuke. Kilimwepuka kwa sababu alikuwa amebeba kusudi. Kuna watu wamebeba kusudi, wanakwepa mapito. Neema ulio nayo ni ya tofauti. Leo nadhani nitakuwa nakufundisha, alafu utakuwa unafunguliwa huko uliko, kwa sababu neema ya Mungu iko inatembea. Weka rohoni, warohoni wataona tu. Kiwa warohoni utaona. Huwezi kubaki vile vile. Kuna neema yako itatofautishwa na watu wengine. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Nimekwambia kuna neema ya nini? Ya uongozi. Ukiona unachaguliwa, mara umeenda shule unachaguliwa, mara sijui uko kwenye vikoba unachaguliwa, mara umekuja kanisani unachaguliwa, mara sijui umeenda wapi unachaguliwa. Sio kwa kawaida. Umenielewa? Sio kwa kawaida. Mimi juzi tuko kwenye uongozi wa wachungaji wote, tuko zaidi ya 40, lakini ghafla nasikia wamepiga kura. Sisi tuna tabia kupiga kura, andika kwenye karatasi, kusoma kura ikaniangukia. Kitaifa, wewe ndio mweka hazina. Nikamwambia jamani, mimi hapana. Tena nikajitetea mimi na mama yangu yuko yule, wakasema no. Wakasema no, ni wewe. Tora ya masekete. Sema neema ya tofauti. Sema neema ya tofauti. Sema neema ya tofauti. Kuna neema ya tofauti tofauti. Na leo hii naiona neema yako. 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 Ikaonekane, ukasimame juu ya madhabahu, wakaseme hakika huyu ni mtoto wa nabii. Amina. Siku nyingine naenda, nilienda tu na mwanangu hapa, tumefika pale kanisani, pale makao makuu, tumekaa. Ghafla baba anamsalimia, anasema mwanangu, hongera, nimekuona umekuja na majeshi yako yote. Nimekuja na majeshi yako yote. Nimeenda tu na Moses. Yaani yeye aliona nimeenda na makundi ya vijana, amesema huyu aendaje peke yake. Sema amina, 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 amina. Mungu akakutofautisha katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ikakutofautisha na watu wengine. Neema ya Mungu ikakutofautisha. Neema ya Mungu ikakutofautisha. Neema ya Mungu ikawa juu yako. Neema ya Mungu. Pokea hiyo neema. Pokea neema watoto. Pokea neema, pokea neema. Pokea neema, pokea neema. Pokea neema. Pokea hiyo neema. Pokea neema ya kuwa special. Pokea neema, pokea neema.
Ukiwa ni mtu wa shukrani, wewe utakuwa mtu wa kawaida. Jifunze kuwa ni mtu wa shukrani. Unapokaa unamshukuru Mungu mara kwa mara, Mungu anakufanya wewe unakuwa wa tofauti. Mungu akufanye wa tofauti katika jina. Mungu akakufanya wa tofauti katika jina. Nitakusomea mistari baadaye. Nataka tu uandike hizi pointi haraka haraka. Kitu kingine, shukrani ni kichocheo cha neema. Shukrani ndiyo kichocheo cha neema. Pointi nyingine, kila unaposhukuru Mungu anaachilia neema yako iongezeke. Mungu anaongeza neema. Mungu anaongeza neema. Kama ilikuwa lita 1 itakuwa lita 10. Mungu anaongeza. Pointi nyingine, na neema ikiongezeka, mwenye uwezo hawezi kukusumbua. Sema mwenye uwezo. Ndio kama yule niliokuwa nakwambia, unakuta mtu amesoma sana, unatembea na mtu ambaye ni msomi, alafu wewe sio msomi. Ghafla ukiwa na neema, yule msomi unamwangusha chini, ile nafasi unaichukua wewe. Kuna mtu ananielewa? Yaani Yofu amesoma, alafu Kuro hajasoma. Wote wanaenda ofisi moja kutafuta kazi. Neema kwa sababu kubwa iko juu ya nani? Ya Kuro. Unashangaa yule ameingia, amepeleka vyeti, wamesoma, wameona kila kitu kiko sawa. Baadaye anakuambia tutakuita. Haya, naingia huyu hana vyeti. Jamani, naomba kazi. Vyeti vyako viko wapi? Wakiangalia, kaisha darasani. Lakini ghafla unashangaa saa ya kutoa majibu wanamuita, anamwambia jamani, samahani, wewe naona kazi kufuatana na kiwango tulivyoangalia, tutakuita siku nyingine. Ghafla yule ambaye hajasoma anaingia, anakuambia sasa huwa tunakutaka mtu kama wewe. Kuna neema ya nini? Ya uzoefu. Sema neema ya uzoefu. Neema ya nini? Ya uzoefu. Yaani huyu jamaa hajaenda kusomea keyboard, ni ameangalia angalia tu, na yeye akawa anajifunza anajifunza anajifunza, baadaye akawa mzoefu. Unajua mzoefu anaweza akamzidi msomi. Msomi anapweteka, alafu yule ambaye hajasoma anakuwa na bidii sana. Kwa sababu gani? Anajua kwamba hajasoma, lakini ndani yake ana shauku, ana mzigo. Kwa hiyo anakuwa na bidii kuliko hata yule msomi. Kwa hiyo inaitwa neema ya uzoefu. Unashangaa mwenye neema anapata kazi, alafu yule ambaye ana vyeti hapati kazi. Hivi kuna mtu ananielewa katika jina la Yesu? Hivi mtu ananielewa katika jina la Yesu? Wewe uliyesoma na ambaye hujasoma, neema iko juu yako katika jina la Yesu. Neema iko juu yako katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema iwe kwako leo katika jina la Yesu. Amen. Tuangalie kitu kingine. Tuangalie kitu kingine. Natamani ili somo ulibebe kama hujawahi kulibeba. Ili somo ulibebe kama hujawahi kulibeba. Amina. Sema neema ya uwezo. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Unakuta huyu mtu amesoma, lakini uko tofauti. Huyu ana neema ya kuzaliwa, huyu ana neema ya kusoma. Nini maana ya unyenyekevu? Tunaangalia kitu kingine. Kuna neema ya unyenyekevu. Nini maana ya neema ya unyenyekevu? Unyenyekevu ni shukrani. Awa. Hakuna unyenyekevu pasipo nini? Shukrani. Au hakuna shukrani pasipo unyenyekevu. Kumbe unapokuwa na shukrani, shukrani yako inaonyesha unyenyekevu wako kwa Mungu. Unapokuwa hata unatoa sadaka, angalia. Ukiwa unatoa sadaka, Mungu angalie kile unatoa. Mungu anaangalia unyenyekevu ulio nao ndani. Sababu Mungu ni wa ndani na wewe ni wa ndani. Kwa hiyo ukiwa unatoa, haijalishi umetoa mamilioni. Na mkumbuka yule mwanamke aliyetoa senti ngapi? 2. Lakini alitoa kwa nini? Kwa unyenyekevu. Alikuwa na moyo wa shukrani ndani yake. Alikuwa na moyo wa utii. Halo? Moyo wa nini? Ukiwa unatoa sadaka, ngoja nifundishe mwana wa Mungu, usitoe mradi umetoa. Ni bora usitoe kuliko kutoa ukamkosea Mungu.
Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo pale unaponyoosha mkono, kitu cha kwanza Mungu angalia mkono, Mungu anaangalia moyo ambao ndani yake kuna unyenyekevu. Halo? Ngoja tumwekee tu hapa mchungaji atakuja. Oh. Mungu ana mikono mirefu. Sema mtumishi wa Mungu ana mikono mirefu. Mungu ana mikono mirefu kwa mtumishi wake. Kwa hiyo